Mada ambayo inajadili kwamba Wakristo kwa nini hawaendi peponi. Sisi tunasema hivyo, watakwenda motoni, khalidina fiha abadan, watakaa milele. Yaani Wakristo kimsingi wao wangemwamini Muhammad tu, peponi wanakwenda. Ili Mkristo aende katika pepo ya Uislamu, yeye inatakiwa akubali kwamba Muhammad mtume, akubali Yesu ni mtume na manabii wote. Na ndio kuna tofauti kati ya dini tatu hizi, ya Uyahudi, Uislamu na Ukristo. Wayahudi wanamkataa Yesu na Muhammad. Wakristo wao wanaamini manabii wote akiwemo Yesu, kasoro Muhammad tu. Lakini Waislamu wanaamini manabii wote kuanzia Muhammad mpaka nabii wa mwisho. Kusema kwamba Wakristo hawaendi kwenye pepo ya Waislamu, kwanza nirekebishe, Waislamu hawana pepo. Pepo ni ya Mungu, na hakuna mtu yeyote mwenye hati miliki ambaye anaweza kupanga eti Mkristo anakwenda peponi.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Sheikh Abubakar Kada, tunaongelea pepo ya Waislamu na kwa nini Wakristo hawawezi kuingia katika pepo. Kwanza tuijue pepo ni nini, pepo ikoje, matabaka ya pepo, kwamba katika Uislamu tumeambiwa kwamba kuna pepo tofauti tofauti kutokana na watu na matendo yao yaliyo mema. Kuna wale wenye matendo ya juu wataenda pepo nzuri zaidi kuliko wenye matendo ambayo ni ya chini. Kwa hiyo leo nikasema sio mbaya tukae hapa tujadili juu ya hili pepo na kwa nini Wakristo hawawezi kuingia katika pepo ya Waislamu. Ustazi bwana, karibu sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu, mada hii ndugu yangu hapa ameileta tuweze kuijadili, na si mimi lakini tunajadili sote, kwa sababu nia ni kuweza kupata faida, kwamba sisi katika Uislamu kama alivyosema ndugu mtangazaji kwamba tunaamini kabisa kwamba Waislamu wote wale waliofanya matendo mema watakwenda peponi, na wale ambao ni wanafiki, maana katika Uislamu kuna wanafiki. Wanafiki ni wale ambao wamedhihirisha Uislamu wa uongo. Mnafiki ni yule ambaye ametangaza Uislamu mdomoni kwamba ni Muislamu, lakini moyoni kakataa. Safahamu? Lakini Muislamu ni yule ambaye amekiri kwa moyo na ametamka mdomoni. Ndio vitu viwili hivyo. Muumini ni yule ambaye amekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi, kukubali Mungu. Lakini mnafiki amekubali mdomoni tu, lakini moyoni amekataa. Kama kwenye Biblia wanavyosema, si kila aniambie Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa nini? Wa Mungu, bali ni yule atendaye matendo ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo dini ya mdomo au dini ya jina haipo. Mtu akiitwa Juma, akiitwa Abdallah, akiitwa Musa, akiitwa Ibrahimu, kama hana matendo katika dini, katika Uislamu, kwa maana haswali, hafungi, ana pesa, haendi Maka, huyo atakuwa ni Muislamu wa jina na yeye atakuwa ni mnafiki. Kwa sababu mnafiki yeye hana matendo. Muumini ni yule ambaye mwenye matendo mazuri. Kwa hiyo tukija katika mada yako ya leo kusema kwamba mada ambayo inajadili kwamba Wakristo kwa nini hawaendi peponi. Sisi tunasema hivyo kwamba Qurani imefundisha kwamba innal ladhina kafaru, wale waliokufuru, min ahlil kitabi, miongoni mwa Wakristo na Wayahudi, wal mushrikina, na hawa wapagani wa Maka, mushriki al-Arab, fi nari jahannam, watakwenda motoni, khalidina fiha abadan, watakaa milele. Sawa? Hiyo ndio itikadi yetu sisi kwamba wale ambao, lakini kikubwa hapo kumkataa Muhammad. Yaani Wakristo kimsingi wao wangemwamini Muhammad tu, peponi wanakwenda. Lakini tunaposema katika pepo ya Kiislamu sasa hivi sharti ni kwamba mtu akubali manabii wote waliopita kabla ya Muhammad, amkubali na Muhammad mwenyewe, huyo anakuwa ni mtu wa peponi. Na ndio maana Mtume anasema hawi Mkristo au Myahudi aliyesikia habari yangu kisha asiniamini, isipokuwa atakuwa ni mtu wa motoni. Kwa hiyo sharti ni hilo tu, ili Mkristo aende katika pepo ya Uislamu, yeye inatakiwa akubali kwamba Muhammad mtume, akubali Yesu ni mtume na manabii wote. Na ndio kuna tofauti kati ya dini tatu hizi, ya Uyahudi, Uislamu na Ukristo. Wayahudi wanamkataa Yesu na Muhammad. Wakristo wao wanaamini manabii wote akiwemo Yesu, kasoro Muhammad tu. Lakini Waislamu wanaamini manabii wote kuanzia Muhammad mpaka nabii wa mwisho. Ndio tofauti ya dini hizi. Kwanza hilo lieleweke vizuri. Lakini kusema kwamba Wakristo hawaendi kwenye pepo ya Waislamu, kwanza nirekebishe, Waislamu hawana pepo.
Pepo ni ya Mungu. Na hakuna mtu yeyote mwenye hati miliki ambaye anaweza kupanga eti Mkristo anakwenda peponi, Myahudi anakwenda motoni, Muislamu anakwenda motoni. Hapana, pepo inakuwa ni ya Mungu. Na hukumu ya Mkristo kwenda motoni ni mpaka afe. Sio Mkristo mzima anatembea yuko barabarani bado humhukumu kwa sababu anaweza akasilimu akawa Muislamu. Tena bora kuliko hata mimi ninayeswali swala tano. Kwa hiyo si sahihi kusema Wakristo ni watu wa motoni. Usahihi ni kusema hivi, mtu akifa hali ya kuwa yeye hajakubali Uislamu atakwenda katika moto. Na hiyo pepo yenyewe, ndugu yangu mtangazaji, kama walivyosema matabaka, pepo nafikiri ipo aya inasema na tabaka 8. Kuna Firdausi, ndio hiyo ambayo Wakristo wanasema paradise, ambayo Yesu alimwahidi yule mwizi. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka, kwa imani ya Kikristo, lakini kwamba Yesu alipokuwa msalabani kulikuwa kuna watu wawili, mmoja mnyang'anyi, wanyang'anyi wawili. Mmoja akamtuhumu Yesu kwamba wewe Yesu bwana umejitakia mwenyewe. Mwingine akasema hapana, huyu ni mtu mwema. Yesu akamwambia, mimi nakwambia wewe utakuwa na mimi leo peponi. Kwa hiyo peponi anakwenda yoyote, hata kama hajaswali, kwa dakika za mwisho tu ambazo Mungu amemkadiria kwamba atakwenda peponi, shekhe huyo atakwenda. Ndio maana nikasema hivi, pepo ni mali ya Mungu na atakwenda yule aliyokadiriwa na Mungu, hata kama si kwa ibada nyingi. Kwa hiyo pepo si mali ya Muislamu, pepo si mali ya Mkristo, pepo ni mali ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo si sahihi mtu sasa kujifanya ndio hakimu kwamba Wakristo wanakwenda motoni, unaona kwamba watu wa dini fulani wanakwenda motoni. Hiyo si kazi yake kuamua hivyo.
Lakini maandiko si yapo yanayoonyesha kwamba Waislamu, yani hata hivyo unavyosema kuhusiana na Wakristo, maana yake sio afya akiwa Mkristo, afya akiwa Muislamu. Kwa hiyo ni lazima awe Muislamu. Ukibaki tu kama Mkristo, maana yake hiyo peponi huendi kwa hizo aya unazonitolea.
Ehe, kabisa. Na aya inasema hivi, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kwamba msife ila mmekuwa Waislamu. Hiyo ni aya. Na aya nyingine Mungu anasema katika sura ya 3 ya 85, anasema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Sura ya 3 ya 85. Yoyote atakayekubali dini isiyokuwa ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, dini hiyo itakubaliwa mbele za Mungu, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na huyo mtu aliyekufa aliyekuwa si Muislamu, basi atakuwa ni miongoni mwa wenye hasara, kwa maana kule akhera atakwenda motoni. Hiyo ni imani ya Kiislamu. Lakini Mkristo naye anaamini asiyekuwa Mkristo anakwenda wapi?
Motoni.
Motoni. Myahudi naye anaamini asiyekuwa Myahudi anakwenda wapi?
Motoni.
Motoni. Muhindi naye anaamini hivyo hivyo. Kwa hiyo umeniuliza kwa muktadha wangu mimi, Muislamu anakwenda peponi.
Okay.
Na Mkristo yoyote asiyekubali Uislamu akifa katika hali hiyo anakwenda katika moto. Na hili nimelisema kwamba ni makadirio ya Mwenyezi Mungu. Anayekadiria kwamba mtu atakwenda motoni au peponi, na hii inatokea kabla hata mtu hajazaliwa wala hajaumbwa. Ulielewe vizuri ndugu mtangazaji.
Okay.
Swala peponi au motoni ni Mungu mwenyewe kashakadiria kabla hata mtu hajaumbwa. Labda unisomee katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 4 tuweze kupata maandiko hapa.
Okay.
Kitabu cha Waefeso 1:4 tuweze kupata maandiko, maana watu waelewe vizuri, ili swala ni gumu. Mtu asikurupuke tu kusema kwamba fulani anakwenda motoni, fulani anakwenda motoni. Hili ni swala la Mungu mwenyewe, na Mungu kashawachagua watu wake.
Okay.
Nisomee Efeso 1:4.
Naanzia 3.
Naam.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Umesikia haya hiyo? Inasema atukuzwe Mungu wa baba yetu ambaye ni Mungu wa Yesu vile vile. Kwa hiyo Yesu ana Mungu wake hapa.
Okay.
Na huyu Mungu alishatuchagua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya nini?
Ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Kwa hiyo unaona sasa, kumbe kabla Mungu hajaumba dunia, hii dunia unaiona hii haijaumbwa wala msingi wa dunia hujawekwa, tayari Mungu kashachagua watu wake. Na hao watu ni watakatifu, ni watu wa Mungu, washachaguliwa. Sasa kama Mungu amewachagua watu wake wa peponi, watu wa motoni kawachagua nani? Ni Mungu huyo huyo tu. Kwa hiyo kuna Mungu kashachagua watu wake, na kuna watu ambao wanakwenda motoni, Mungu anawajua hata kabla hawajazaliwa
Okay.
kwamba ni watu wa motoni. Na ndio maana nikasema hilo jambo ni gumu. Kwa sababu swala la kwenda motoni ni swala gumu. Ndio Biblia inasema kwamba hawa wanaokwenda peponi Au wamechaguliwa na Mungu kabla dunia haijaumbwa. Sasa dunia haijaumbwa leo, Wakristo wamekuja duniani tayari ishaumbwa na Waislamu. Lakini tayari Mungu ana watu wake kashawachagua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Ndio uone hilo jambo lilivyokuwa zito. Ndio maana tunasema sisi kwamba hatuna hati miliki hiyo ya kuweza kuwapangia watu. Na hili ni jambo kubwa kwa sababu hata Waislamu tunaamini katika kadari.
Okay.
Kadari ni nini? Ni kuamini makadirio ya Mungu kama tulivyosoma hilo aya.
Okay.
Hiyo aya ya Efeso 1:4. Kwamba katika Uislamu kuna hadithi, unielewe vizuri, Mungu anasema hivi, Mtume anasema, sio Mungu. Katika hadithi katika Bukhari kwamba baada ya miezi 4, yani siku 120, huja malaika tumboni kwa mimba inapokuwa na miezi 4, yule malaika anaandika mambo manne. Anamwandikia yule mtoto aliyeko tumboni. Jambo la kwanza, anamwandikia matendo yake yote atakayofanya duniani.
Okay.
Jambo la pili, anamwandikia riziki yake yote atakayoipata hapa duniani. Jambo la tatu, anamwandikia ajali yake, kitakachomuua. Jambo la nne, anamwandikia atakuwa shakiyun au saidun, atakuwa mwema au muovu.
Okay.
Ndio Mtume anasema sasa, atafanya mtu matendo ya motoni, ibaki kidogo tu afe aende motoni, ila kwa vile alishaandikiwa na Mungu kule tangia katika ulimwengu wa roho kule tumboni kwa mama yake, atabadilika dakika za mwisho afanye matendo mema aende peponi. Na atafanya mtu matendo mabaya mpaka ibaki kidogo tu afe aende motoni, ila kwa vile alishaandikiwa na Mungu kwamba atakuwa ni mtu mwema, atabadilika dakika za mwisho, atafanya matendo mazuri, atakufa, ataenda peponi. Kama yule mwizi, kwa mujibu wa imani ya Kikristo pale msalabani, Wakristo wanavyoamini, hakuswali wala hakufunga, lakini alikubali dakika za mwisho, na akifa yule Yesu akamwambia atakwenda peponi. Hajaswali yule wala hajafunga. Kwa hivyo ndio Mungu anavyopanga hivyo na anavyoamua. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume inasema hivi kwamba kila mtu kashaandikiwa matendo yake atakayofanya. Na hili swala la utata mkubwa sana, nikilizungumza hapa watu wengi watapiga kelele, lakini ndivyo lilivyo hivyo, kwa sababu hata maandiko yanavyosema, unaona bwana, kwamba hata Yuda mwenyewe alipomsaliti Yesu katika Yohana 17:12 aliandikiwa na Mungu yeye apotee.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu nisomee.
Okay.
Katika kitabu cha Yohana 17:12.
Yohana 17:12.
17:12. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana.
Okay.
17:12 Yohana.
Anasema, nilipokuwapo pamoja nao mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatuza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Naam. Yesu anasema alipokuwa na wanafunzi wake aliwatunza. Na katika wanafunzi 12 hakuna hata mmoja aliyepotea ila yule mwana wa upotevu ambaye ni Yuda, ambaye huyu kapotea ili andiko lifanyeje? Litimie. Kumbe kupotea kwa Yuda alishaandikiwa na Mungu apotee. Yuda analaumiwa vipi sasa kama alishaandikiwa apotee? Huoni sasa kwamba mtu kama amepotea Mungu ashamwandikia hapo sasa?
Okay.
Hapo ndipo inapokuja kwamba hilo ni swala la tauhidi, tunasema theolojia hiyo.
Okay.
Kwamba katika theolojia ni swala gumu sana hilo. Ndio maana nikasema swala kumjua mtu wa peponi au ni wa motoni ni Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo Mungu alishaandika Yuda apotee. Na ndio maana hata ukisoma katika Yeremia kule anasema ilishaandikwa kule kwenye Yeremia kwamba atachukua pesa Yuda, atazitupa hekaluni, nao wataenda kununua shamba.
Okay.
Yeremia ameishi miaka 700 kabla ya Yesu. Baada ya miaka 700 Yuda anamsaliti Yesu, anapewa pesa, anazitupa hekaluni, wanazichukua na kununulia shamba ili andiko litimie.
Okay.
Sasa miaka 700 kabla Yuda hajazaliwa tayari kashaandikiwa apotee. Sijui umenielewa vizuri hapo eh?
Hapo nakuelewa.
Na hata wanafunzi wa Yesu wanasema katika Mathayo 26:56, hapo nisomee, Yesu alipokamatwa kwa itikadi ya Kikristo lilitokea tukio la wanafunzi kukimbia.
26:56. Yohana.
Mathayo hiyo.
Mathayo 26:56.
Nasemaje?
Sawa. Anasema mstari wa 56 anasema, lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe.
Naam.
Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia.
Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walivyomkimbia Yesu ni ili maandiko ya manabii yatimizwe. Kwa hiyo zile mbio za wanafunzi zile kukimbia wametimiza andiko.
Ilishaandikwa tangia zamani na manabii.
Kwamba wanafunzi watakimbia.
Watakimbia, watamwacha Yesu. Si andiko limesema nitampiga mchungaji wa kondoo na kondoo watatawanyika, si imeandikwa kule kwenye Zaburi, sijui nafikiri.
Watatawanyika. Ndio.
Kwa hiyo Daudi ameishi miaka 1000 kabla ya Yesu. Ishaandikwa kwamba Yesu atakapokuja kutaka kukamatwa, wanafunzi watakimbia miaka 1000.
Okay.
Hata Petro alipomkana Yesu, Yesu alisemaje? Jogoo atawika leo utanikana mara tatu, silitokea vile vile.
Ndio.
Hii inamaanisha gani? Ina maana kwamba Mungu yeye alivyo anajua mambo ya mbele yatakayotokea, ya kila mtu atakavyokuwa na matendo yake atakavyokuwa, na kila unachokifanya wewe jua ni mpango wa Mungu, na hayo ni maandiko ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sasa, hata katika sisi Uislamu kuna kisa kimoja, Omar alimkamata mwizi, Omar ibn al-Khattab. Yeye ni khalifa wa pili katika Uislamu. Katika utawala wake alimkamata mwizi, akamwambia tunakukata mkono kwa sababu umeiba. Kwa sababu sheria ya Kiislamu inasema asarika asarikatun faqata waidiyahuma. Mwizi mwanamume na mwizi mwanamke wakateni mikono. Kwa hiyo akamkamata mwizi, akamwambia kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu natakiwa ukatwe mkono. Mwizi akasema mimi nimeandikiwa niibe.
Okay.
Anamwambia Omar, Mungu alishaandika mimi niibe. Omar akasema vile vile tunavyokata mkono pia Mungu amekuandikia ukatwe mkono. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo yote ni maandiko yatimie.
Okay.
Kwa hivyo sasa mtu kama atapotea, ndugu yangu, atapotea, jua haya yote ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama tulivyosema katika maandiko yaliyopita. Lakini kimsingi tunaposema mtu atakwenda peponi au motoni, hii ni itikadi ya mtu ambaye anaamini ufufuo.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri eh? Kwamba mtu akifa baadaye atafufuka, ndio aende peponi ima aende wapi?
Okay. Motoni.
Motoni. Lakini kuna dini zingine haziamini ufufuo. Sasa hiyo pepo watazungumzia vipi?
Kuna maanake hapo namaanisha wapo wale ambao wanaamini kwamba mtu akishakufa amepotea, au wapo ambao wanaamini kwamba mtu akishakufa ndo pale pale anahukumiwa. Kama sasa hivi tunavyoongea, waliokufa wengine wapo motoni, wengine wapo peponi.
Wengine wanaamini ndio hivyo, lakini wengine wanaamini mtu akifa anazaliwa sehemu nyingine.
Okay. Reincarnation, okay.
Na hii itikadi hii ya kuamini mtu akifa anazaliwa sehemu nyingine kama walivyosema hiyo reincarnation kwa kizungu, hata Wayahudi walikuwa wanaamini hivyo.
Okay.
Na huo ni utata wa kitheolojia, kwa sababu hata Biblia imefundisha hilo fundisho. Wakristo sijui wanaamini vipi sasa, kama Wakristo wanaamini ufunuo kweli?
Ufufuo tunaamini.
Reincarnation mbona imetajwa katika kitabu cha Luka? Nisomee ili uone.
Okay.
Luka ngapi? Luka 1:17.
Okay.
Kwamba Yesu aliamini, au hapo ni kitendo cha Zakaria alipokuwa katika ile mihrabu ile anaswali, Mungu akamtokea.
Ndio.
Hebu tusome kwanza uweze kupata nani.
Na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya.
Yohana Mbatizaji huyo atatangulia mbele za Yesu, mbele ya roho ya nani?
Okay? Ya Eliya.
Kwa maana kwa itikadi hiyo kwamba Yohana Mbatizaji ni Eliya.
Alikuwa ni Eliya. Niliwahi kuisikia hii.
Umeelewa eh? Kwa hiyo Yohana Mbatizaji amezaliwa, umemwona ni Yohana, lakini yule roho yake ile ni Eliya, ndo kashazaliwa tena Eliya.
Ni Eliya.
Sasa kama ule mlolongo wa kuzaana utaendelea hivyo hivyo, ile chain itaendelea. Hapa kuna ufufuo tena. Sasa twende katika aya nyingine, Yesu ili Yesu athibitishe. Je, kweli maneno hayo Yesu amesema kweli? Mathayo 11 11:17.
Mathayo 11:17.
Anzia mstari wa 13. Mathayo 11:13 mpaka 15.
Sawa. 13 anasema, kwa maana manabii wote wa Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja, mwenye masikio na asikie.
Yesu anasema manabii walitabiri mpaka wakati wa nani?
Wa Yohana.
Wa Yohana. Lakini kama mnataka kukubali, Yesu anasema kwamba huyu Yohana Mbatizaji ndiye Eliya atakayekuja, mwenye masikio na asikie. Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu, kwa mujibu wa aya hiyo kwamba Yohana ni Eliya.
Okay.
Eliya kafa, au hata kama alipaa mbinguni, lakini roho yake ikaja sasa imeingia katika kwa Yohana, akazaliwa tena. Yohana ndio Eliya. Kwa hiyo akifa anaweza akazaliwa sehemu nyingine tena. Akazaliwa sehemu nyingine tena. Wayahudi wanaamini hivyo. Hiyo reincarnation wanaamini Wayahudi, na vitabu vipo ukitaka nitakusomea.
Okay.
Itikadi hiyo ya Kiyahudi, marabi wanaamini mpaka karne ya 16 wanaamini hivyo. Mtu akifa anazaliwa sehemu nyingine. Sasa kama Yesu mwenyewe anasema kwamba Yohana ni roho ya Eliya, Wakristo wanaposema wana ufufuo, ufufuo upi wakati unaona roho zinahama, anazaliwa mtu mwingine? Kafa Mbagala anazaliwa Keko. Kafa Keko anazaliwa Kimpangulile, anatoka hapo anazaliwa Mwanza, ndio hivyo. Yaani ile chain inaendelea hivyo.
Itikadi ambayo vile vile Wahindu wanaamini hiyo na Mabudha. Kwa sababu Wahindi na Mabudha wanaamini itikadi hiyo kwamba mtu akifa anazaliwa sehemu nyingine. Na hawa Wahindu na Mabudha wao wana kitu kinaitwa kama, ndio ile tunasema kama ni kadari.
Okay.
Yaani mtu kuhama katika maumbile mengi, katika nafsi nyingi.
Okay.
Hiyo wanaita kama. Kama ndio kadari.
Okay.
Kama sio Waislamu tunavyosema. Kadari nini? Ni makadirio ya Mwenyezi Mungu.
Sio wanasemaga kwamba kama ni kwamba ukimfanya jambo na wewe linakurudia lile lile.
Ehe, kwa maana kwamba yani wanaamini hivi, si mimi nimefanya matendo mpaka nikatimiza labda miaka 50 au 60 nikafa. Baada ya kufa kwangu nitazaliwa tena.
Okay.
Nikishazaliwa nitafanya matendo yale yale niliyofanya katika umbile la kwanza.
Okay.
Na kitabu hapa ngoja nikusomee.
Okay.
Kama utahitaji nikusomee uone itikadi ya Uhindu katika itikadi hiyo ya kama wanavyozungumza. Wanasema mrudio wa maisha wenye kufadhaisha.
Okay.
Yaani wao huamini mtu akifa anarudia kuishi tena. Yaani umezaliwa Marekani unaweza ukafa ukazaliwa Uingereza, ukafa tena ukazaliwa Ufaransa.
Okay.
Hamna kiama. Mpaka ufike kitu kinaitwa nirvana au moksha.
Okay.
Yaani hapo utakuwa umejikomboa, uzaliwi tena. Ndio nafsi yako sasa inakwenda kule inaungana na Brahma, nafsi kuu kuliko nafsi zote. Sikia wanavyosema hapa.
Okay.
Wanasema binadamu ndiye aliumba ajali yake mwenyewe. Yaani Wahindi wanaamini binadamu ndio anaumba ajali yake mwenyewe. Yaani matendo yake sasa ndio anatengeneza mwenyewe, sio Mungu. Yaani Mungu hampangii mtu matendo yake.
Okay.
Kwa maana mwanadamu ndio anapanga matendo yake mwenyewe. Na hata katika maisha yake akiwa kiini tete, akiwa kama yani kiasi kitovu cha maisha, huathiriwa na matendo yake ya maisha yake ya awali. Yaani wewe kama zamani uliishi ukawa mwizi, utakapozaliwa tena utakuwa mwizi hivyo hivyo.
Okay.
Kama ulikuwa mwanasheria, utakapokufa tena roho yako ikatoka ikaingia katika umbile la mtu mwingine, wewe utakuwa mwanasheria tena.
Okay.
Kama ulikuwa kiongozi wa dini, utakapokufa ukizaliwa utakuwa kiongozi wa dini tena. Kwa hiyo utatangatanga katika maumbile hayo ambayo wanaita samsara.
Okay.
Samsara maana yake ni kutangatanga katika haya maumbile mengi mengi. Anasema kwa hiyo mtu akiwa anaishi salama, akiwa anaishi mlimani, akiwa katika kifua cha bahari, akiwa salama pajani pa mama yake, awe ameinuliwa juu kichwa chake, mwanadamu hawezi kutoka kwenye matokeo ya vitendo vyake mwenyewe vilivyotangulia.
Okay.
Kwa hiyo ukifa unazaliwa sehemu nyingine, utafanya matendo yale yale. Kama uliuliwa utauliwa tena. Ushafahamu? Na chochote kitakachompata mwanadamu katika umri au wakati wote kitamfikia wakati huo huo mnamo tarehe hiyo hiyo, mpaka upate kitu kinaitwa moksha au nirvana katika dini ya Budha, yani ujikomboe, yani huzaliwi tena.
Okay.
Ndio nafsi yako sasa inatoka, sasa inakwenda kuungana na ile nafsi kuu ya kwanza inaitwa Brahman. Maana Brahman ni mungu wao ambao wanaamini ndio roho kubwa kuliko roho zote.
Okay.
Kwa hiyo unapokufa ukazaliwa katika maumbile mengi, baadaye unatoka sasa unakwenda unazaliwa tena katika ukishafikia sasa matendo fulani. Na ndio maana wanasema mtu akifa, ila wanaamini jahannam.
Okay.
Ile roho inapokufa inaweza kwenda kwenye jahannam ya kwanza ikateswa, ikatoka katika jahannam nyingine ikasafishwa. Ikishakuwa safi sasa inazaliwa tena, inafanya matendo yale yale, lakini baadaye kuna baadhi ya matendo fulani inabidi ifanye ili ijikomboe. Sasa haizaliwi tena, sasa inakwenda kuungana na ile nafsi kuu ambayo inaitwa Brahman, ambayo ni roho kubwa, basi inakuwa haizaliwi tena.
Okay.
Hayo ndio maisha ya milele, inakaa huko. Lakini mimi nashangaa huyu Brahman wanasema jina lake linafanana na Ibrahim na mkewe, maana huyu ni Mungu anaitwa Brahman, lakini Mungu huyu ana mke anaitwa Saraswati.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi napata utata kidogo. Huyu Mungu wa Kihindi anaitwa Brahman, mkewe anaitwa Sara.
Ndio.
Hili pia ni tatizo. Ila wanazuoni wanasema hivi, kama alifasiri Qur'an anaitwa Maududi anasema inawezekana hawa Wahindi, kwa sababu dini ya Kihindi imeanza miaka 700 kabla kuzaliwa Yesu. Ndio ilianza before Christ.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kipindi hicho kuanzia miaka mingi iliyopita Ibrahimu aliishi. Kwa hiyo wanasema pengine hawa watu walipata mafundisho ya Ibrahimu, lakini kwa upotoshaji wao sasa wakamfanya Ibrahimu kuwa Mungu.
Okay.
Maana hata mkewe huyo Saraswati Wahindi wanasema pia ni Mungu vile vile. Huyo Sara pia ni Mungu, Mungu wa elimu.
Okay.
Kwa hiyo wanasema alipata mafundisho ya sahihi ya Ibrahimu, lakini baadaye wakapotosha wakamwabudu kama Mungu. Ndio maana Mungu wao anamuita Brahman na mkewe anamuita Saraswati.
Okay.
Kwa hiyo mtu akifanya matendo baadaye sasa roho yake itakwenda itaungana na hiyo nafsi kuu ya mwanzo. Kwa hiyo Wahindi huamini hiyo itikadi kwamba nafsi huweza ikahama ikaenda katika maumbile mengine. Sasa mimi labda nithibitishe kwanza, kama Qur'an unayo hapa usome, ni aya nikuthibitishie kwamba Waislamu wanakwenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Nisomee katika Qur'ani sura ya 43 aya ya 70.
Okay.
Qur'ani sura ya 43 aya ya 70. Alafu tuje tuangalie, je, hawa ndugu zetu wa Kristo nao itakuwaje? Tuweze kujifunza na tuweze kupata faida. Ndugu zangu, hizi mada ni muhimu kuweza kuzijadili kwa sababu kuna watu wanaofuatilia na kuna watu wanaweza wakawa wanatafuta kujifundisha zaidi, na ndio lengo la sisi kuweza kufundisha maudhui hizi. Kwa hiyo sisi tumesema hivyo, lakini kila mtu katika dini yake anaweza akawa anafundisha tofauti, na ndio maana tunasema kwamba Qurani imetueleza sisi Waislamu kwamba tunakwenda peponi na aya tunazo nyingi sana.
Hii ya kusoma unasema ni ngapi?
Nisomee Qurani ya 43:70.
Sawa.
Naam, Qurani sura 43 aya 70.
Aya 70 anasema ingieni peponi nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Kwa hiyo Waislamu wanaambiwa waingie peponi wao na wake zao, na wakienda humo watafurahishwa humo. Yaani anza 68, anza 68.
Labda nianzie 68 anasema enyi waja wangu, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika, ambao waliziamini ishara zangu na walikuwa Waislamu.
Ehe. Ndio.
Ingieni peponi nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Kwa hiyo Waislamu wanaambiwa waingie peponi wao na wake zao, na mimi ndio na challenge ndugu zangu wa Kristo. Wakristo hawana aya hiyo.
Okay.
Kama wanayo wanipe mimi, wala sina shida, lakini naamini kwamba kama ulivyoleta mada ndugu mtangazaji, Waislamu peke yao wanakwenda peponi, na mimi nataka kama kuna Mkristo yeyote anaweza kunithibitishia hilo, niko tayari kufanya naye debate.
Kwamba naenda peponi.
Athibitishe. Hakuna.
Okay. Okay.
Sasa ukitaka kuhusu yale matabaka, nitakutafutia aya hiyo ili uweze kuelewa hayo matabaka ya pepo kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, au ungetaka kwa mujibu wa kitabu gani?
Ndiyo. Kwa mujibu wa mafundisho tu ya ujumla, vyovyote vile itakavyokuwa, ila sana sana nilikuwa nalenga kwa nini Waislamu, tuseme Waislamu, nimeambiwa nasikia kwamba pepo zao zina matabaka. Kuna watu wataenda pepo zuri zaidi kuliko wengine.
Ndio.
Nilitaka nijue hivyo na nilitaka nijue kuhusu busara zake, kwa nini natakiwa iwe hivyo.
Aha. Kwanza nilijibu hilo swali la msingi. Tunaposema kwamba pepo ina matabaka ni kwamba ni kwa mujibu wa matendo ya mtu.
Okay.
Ehe. Ni kwa mujibu wa matendo ya mtu aliyoyafanya. Kwa hiyo wale mitume na manabii na watu wema zaidi, wao watakwenda katika pepo bora zaidi ambayo inaitwa Firdausi.
Ndio.
Na hili lipo hata hapa duniani, watu hawawezi kuwa sawa.
Okay.
Kuna watu wanakaa Oysterbay, kuna watu wanakaa Masaki. Hapa Dar es Salaam kuna watu wengine wanakaa Kimbangulile, wengine wanakaa Mbande kama sisi huku. Kwa hiyo tuko tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna matabaka ya pepo ambayo hayapungui 8.
Okay.
Yote haya watakaa watu kwa mujibu wa matendo yao. Kwa hiyo si watu hawatakuwa katika nani sehemu moja, kwa sababu tayari kuna watu ambao wametofautiana kimatendo. Lakini pepo, tabaka kubwa la pepo ni ile inaitwa Firdausi.
Hiyo ndo kubwa.
Hiyo ndio pepo kubwa ambayo imetajwa na mitume wengi wataingia katika hiyo pepo, na wale maswahaba na wale wacha Mungu wakubwa wakubwa ambao wataweza kwenda katika hiyo pepo.
Okay.
Lakini kwa sisi wenzangu na mimi wenye matendo ya kati na kati tutaingia katika pepo hizo. Ziko nyingi tu, kuna hiyo Naim, kuna pepo inaitwa Dar es Salaam.
Okay.
Zipo aina nyingi za pepo zimetajwa katika Qur'an.
Dar es Salaam kama da.
Ni mji ambao katika Biblia inaitwa Yerusalemu mpya. Ndio ile Jerusalem, ndio Dar es Salaam kwenye Qur'an imeitwa.
Okay. Okay.
Ndio Yerusalemu mpya hiyo. Ni pepo vile katika matabaka ya pepo. Kuna Yerusalemu mpya, kuna hiyo Firdausi, ndio paradiso.
Okay.
Ziko matabaka mengi, na hayo yote ni kwa mujibu wa watu ambao wao wenyewe wataingia kwa mujibu wa matendo yao walioyafanya.
Hizo pepo zimefundishwa na Mtume au ni katika hadithi?
Pepo zimefundishwa na Mtume na katika uchambuzi wa Qurani wenyewe, kwa sababu Qurani imetaja pepo na milango 8, kwamba kila mlango ni pepo inayojitegemea.
Okay.
Na haya nitakupa kabla kumaliza hili somo, ili uweze kujua.
Okay.
Lakini kikubwa ni kwamba Mtume kafundisha sana. Kafundisha sana kuhusu hilo jambo, na hadithi zipo nyingi. Na ukitaka ndugu mtangazaji, kwa sababu tunaongea na Na tupo katika harakati hizi, basi tutakutafutia hizo ili uweze kuzipata.
Sawa, lakini na swali lingine kuhusiana na hivyo, kama tunavyosema kuhusiana na Waislamu na ambao sio Waislamu. Kama mtu anakuwa sio Muislamu lakini ana matendo, yani matendo yale ambayo tuseme ni mazuri, lakini yeye hata siku moja hajamkiri Mtume Muhammad, kwanza muamini kabisa, ila matendo yake yote ni yale yale ambayo yalikuwa anatakiwa mema, huyo anaweza kwenda Jannat Firdaus?
Yupo mtu kama huyo anakwenda peponi, ila kwa sharti hawajamsikia Muhammad wala ujumbe wa Uislamu hajausikia. Kwa sababu kuna aya Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula, kwamba mtu yoyote, mtu haadhibiwi mpaka apelekewe mtume.
Okay.
Mungu hawezi kuwa dhalim wala Mungu hawezi kuwa muonevu. Yaani mtu ambaye hajafikiwa na ujumbe wa Mungu, hajui chochote kuhusu mitume, alafu Mungu ampeleke motoni. Mungu hawezi kufanya hivyo.
Okay.
Na ndio maana hata ukisoma katika Yohana 15:22 unaweza ukaisoma, Yesu anasema hivi, kama nisingalikuja na kusema nao wasingelikuwa na dhambi.
Okay.
Yaani wasingelikuwa na hatia. Lakini maadamu sasa hivi nimekuja nimesema nao, dhambi yao ipo, hao watakwenda motoni maadamu Yesu kashawafikia. Yohana 15:22.
Anasema kama nisingalikuja na kusema nao wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana kisingizio kwa dhambi zao.
Kwa hivyo hao wanakwenda motoni kwa sababu gani? Yesu kaja akawafikishia ujumbe.
Okay.
Lakini kama asingekuja kusema nao, je, wasingekuwa na dhambi? Yani hao wasingekuwa na makosa. Na ndio maana hata wale watu waliishi Maka kabla ya kuja Muhammad, zinaitwa zama za ujahilia, zama za ujinga.
Okay.
Wale hawahesabiki kwamba watakwenda motoni kwa sababu hajaja mtume kuwafikishia ujumbe. Kwa maana kuna watu leo wanaishi pengine katika dunia hii, labda wako porini huko, wakazi yao kuchunga ng'ombe tu kama wale Mahezabe na watu fulani hivi, wanakula nyama pori, wanachunga wanyama, wanaishi porini tu, kwa hakuna ujumbe wowote uliowafikia. Wakifa wanakwenda peponi. Kwa sababu Mungu ni mwadilifu, atahukumu watu na atawauliza, bwana, mbona hujaniamini, ujumbe wako sijaupata? Mungu hawezi kumpeleka motoni.
Okay.
Ndivyo inavyokuwa hivyo.
Sasa tumalizie sasa kipindi chetu.
Basi kama ni hivyo, tumalizie kipindi chetu kwa uchache, si ndivyo?
Ndio.
Nitatoa namba yangu ya simu kama kawaida yangu, na wale wenye kutaka kufuatilia katika programu hizi. Kwanza niseme niwashukuru ndugu Simulizi kwa kuweza kuja tena wiki hii na kuweza kuongea machache. Na mimi nikuombee kwa Mungu akufanyie wepesi katika harakati zako. Na wale ndugu zetu ambao wanatufuatilia nao waendelee kusubscribe sijui katika mtandao ili tuweze kupata faida. Hilo la kwanza. La pili, niendelee kusisitiza kwamba mimi niko hapa nafanya harakati katika kituo hichi hapa Chamazi, na harakati nyingi hapa nazifanya hapa msikitini, na tuna mahitaji mengi ambayo tunayafanya hapa ya Kiislamu. Na ndio maana tunasema kama yule ambaye ana harakati za kuweza kutusapoti basi atusapoti. Na nilikuwa nataka vyombo vya kuhubiria. Ili nimelisema na narudia tena, tunataka vyombo vya kufanya muhadhara vya maana vikubwa, na Waislamu mpo, mna uwezo, mtunulie vyombo tufanye kazi. Si lazima mtumie hela shehe, wala mimi sio mtu wa hivyo. Nataka utunulie vyombo tufanye kazi. Namba yangu ni 0714, namba ya Tigo 0714 82 91 91, 0714 82 91 91. Kwa leo inshallah, kwa hayo machache, inshallah Mungu atufanyie wepesi, atujalie tukutane tena siku nyingine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana.